Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Naitwa mtumishi wa Mungu Peter Mageta, napatikana katika wilaya hii ya Kyerwa, mkoa wa Kagera, mtaa unaitwa Isingiro Stesheni. Napatikana hapa, namtumikia Mungu chini ya madhabahu ya Kanisa Takatifu la Mungu ambalo linasimamiwa na mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya wa kutoka Kongo, ambaye Bwana alimpeleka kuzimu na kumwonyesha vyumba 351 kule kwa ajili ya watu wanaoenda kule ambao hawakuishi sawasawa na neno la Mungu. Nasi tulipopata habari hiyo tukasema lazima tuwe miongoni mwa waenezaji habari njema kama hizo. Kwa hiyo tumeanza huduma huku, tuko katika wilaya hii ya Kyerwa. Wilaya ya Kyerwa ni miongoni mwa wilaya ambazo zilimeguka kutoka katika wilaya ya Karagwe. Kutoka Karagwe mpaka kufika hapa ni karibia kilomita 100. Na hapa mnaponiona tuko tu jirani kabisa na Rwanda. Rwanda, kutoka hapa mpaka Rwanda ni kama kilomita 40. Pia Uganda ni sawa sawa pia kilomita 40. Kwa hiyo hapa niko karibu kabisa na mipaka, tuko porini kabisa, lakini haijalishi kwa umbali tuliopo, Yesu hana umbali. Kwa hiyo tunatumika mahali hapa, ni muujiza tu naona tuko kwenye madhabahu hii. Mahali hapa tumeshapakodi tu, mtumishi wa Mungu, hatujapanunua. Kwa hiyo nia yangu ya kuja kwako ilikuwa ni kwa ajili ya kukujulisha ama kukuhabarisha kwamba unayo jukumu la kuweza kuisapoti madhabahu hii kwa sadaka yako ya hiari. Tunatamani tupanunue mahali hapa, hapa mahali tumepakodisha kwa shilingi 30,000 kwa mwezi. Kwa maana hiyo tumelipia miezi 6. Ina maana kwamba ingekuwa ni vyema sana mtu wa Mungu tusaidie sadaka yako tupanunue mahali hapa. Mahali hapa pananunuliwa kwa shilingi milioni 6. Sijachukua mazingira ya nje pakubwa, ila tumekodisha sehemu ndogo tunalipia 30,000, lakini pote ni milioni 6 zinazohitajika kwa ajili ya kununua eneo hili, mwana wa Mungu. Kwa hiyo mimi nikuombe tu wewe mdau wa Injili, wewe unayesupport Injili ya kweli ya utakatifu isiyogoshiwa, simama na madhabahu hii, utamuona Bwana akitenda mambo makubwa juu yako. Nataka tu nikusomee andiko moja katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 9, Wakorintho wa pili sura ya 9. Anasema hivi mtumishi wa Mungu Paulo. Aha. Sura ya 9 mstari wake ule wa 10 na kuendelea, anasema: hebu nianzie kidogo, samahani, kuniradhi, tuanzie mstari ule wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Lakini mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Unaona, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Kwa hiyo sadaka yako ninayokuomba sio ya lazima, sio kwa huzuni, lakini upande kama utakavyokusudiwa moyoni mwako. Wewe ambao utasema nitatoa 100,000, milioni 1, ama utaamua kutoa zote, pia ni baraka. Utaamua kusema nachota baraka zote, sawa. Unavyotuona humu, tumeanza ibada tu, huduma humu, hatuna viti vya kutosha. Ninaomba kameramani wangu unaweza ukazungusha, ukawa unazungusha tu kidogo. Hatuna viti vya kutosha, pia tunahitaji wa viti, tuna uhitaji wa viti vya kutosha humu. Unakuta siku ya Jumapili watu wanajaa mpaka wanakaa chini. Viti hivyo ni vichache sana, haviwatoshi. Haya, haya, tosha, rudisha huku. Pia tunahitaji choo. Hatuna choo mpaka sasa, watu wanatoka mbali wanakuja humu ndani wanahitaji choo. Choo tumechimba shimo ila hatuna vitendea kazi, tunataka tukifunike, na muda si mrefu mvua itanyesha hapa, tutapata shida sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tunaomba sapoti yako wewe ambaye utaguswa na hili, Mungu atakubariki sana. Bwana akubariki. Mimi wako ni mchungaji. Acha niombee sadaka yako hata kabla hujaitoa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta mtumishi wako ambaye amepokea na kuisikia habari njema. Ninaomba kila atakaposimama au kutaka kuhisi kutoa sadaka au atakaposema naye kutoa sadaka, ninaomba Roho Mtakatifu useme na moyo wake, na kila atakachokitoa kiwe sababu ya kuhakikisha ufalme wako unajengwa katika mji huu, ili Bwana watu watakapopata eneo zuri la kuweza kuabudu katika utukufu wako, jina lako litatukuzwa katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu ya mama huyu ambaye ataenda kutoa sadaka yake. Asante kwa sababu ya baba huyu atakayeenda kutoa sadaka yake, ili Mungu sadaka hiyo ifanyike kuwa ukumbusho kama ya Abili, ya kwamba kupitia sadaka hiyo Bwana itakuwa sababu ya ukombozi wa kila alichokuwa amekusudia katika maisha yake, katika jina la Yesu, amen. Namba yangu ya simu ya Mpesa ni 076900033997. Nitarudia, Mpesa 076900033997. Halopesa ni 06295267 alafu 06 mwisho. Ubarikiwe, Bwana akubariki. Amen.